Kuna changamoto kubwa hasa pale unapotaka mtu akutumie picha au ni kama ni audio au ni kama ni video. Unapomwambia mtu naomba nitumie hiyo picha kwa njia ya document. Watu wengi hawajui ni namna gani unavyoweza kutuma picha au kutuma kitu chochote kwa njia ya document. Leo ndani kuelekeze hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza ukatuma document yako au picha yako kwa njia ya document. Ingia kwenye WhatsApp yako. Nenda sehemu kwa mtu unaotaka kumtumia. Kawaida tunaotaka kumtumia. Ingia hapo kwenye iko kipini hapo. Ingia sehemu ilipoandika document. Ingia sehemu ilipoandika browse as docs. Chagua picha yako unapotaka kuituma sehemu ambapo ipo kwenye mafaili ya simu. Kama hujaelewa vizuri haya mafaili, unaweza ukakliki kwenye hizi baa tatu huku. Utaona hapa simu yako na storage yake hapo, utaingia hapo, unaingia sasa sehemu ambapo zipo picha zako. Hii kliki picha yako, andika maelezo mafupi, then tuma. Hapo unakuwa ushamaliza, umetuma picha yako, umetuma faili yako kwa njia ya document. Na hivi ndivyo ambavyo tunafanya, ni rahisi sana.